Liwale oye! Anza kufanya upembuzi yakinifu kwenye bajeti tunayoenda kutetea bungeni. Tunafanya upembuzi yakinifu kwenye barabara ambayo Mheshimiwa Kuchauka amekuwa akiisemea sana ya Liwale kuwaunganisha na kule Mahenge. Hiyo nzuri eh? Mheshimiwa Kuchauka amekuwa akiisemea na sisi tumeichukua, tutaiweka kwenye bajeti, upembuzi yakinifu uanze. Ndugu zangu, kabla ya lami kujengwa huwa kuna hatua za awali. Hatua ya awali ni kufanya upembuzi yakinifu, na yenyewe inahitaji fedha. Kwa mbunge wenu kuleta bungeni na kutetea tutenge bajeti kwa ajili ya upembuzi yakinifu, na yenyewe ni hatua. Hongera sana Mheshimiwa mbunge. Hatua itakayofuata ni usanifu wa kina. Usanifu wa kina unatusaidia kujua gharama ya kutengeneza barabara ni kiasi gani. Hapo ndipo inatengwa kwenye bajeti. Lakini tunatambua Liwale kuiunganisha na Morogoro kupitia Mahenge itaendelea kuwafungulia fursa za kibiashara na kiuchumi. Mama Samia oye! Nini mfanye wanaliwale? Muendelee kuamini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nini mfanye wanaliwale? Muendelee kumwamini na kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais ambaye mkiwa kwenye shida yuko pamoja na ninyi, mkifurahia anafurahia na nyinyi, mkiwa kwenye changamoto anawakwamua kama hivi alivyowatendea. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona nisiondoke bila kuwapa mrejesho wa kile ambacho Mheshimiwa Rais aliagiza tufanye, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu tumekifanya. Kwa hiyo sasa hivi uwe mfanyabiashara mdogo, uwe mkubwa, kama ulikuwa na watu Dar es Salaam unawapigia wakuletee bidhaa, sasa unaweza ukawapigia kwamba barabara na Ngurukuru Liwale mawasiliano yapo, agiza bidhaa, agiza huduma yoyote itaweza kuja. Lakini vile vile hata taasisi nyingine ambazo zinatoa huduma, kwa mfano watoa huduma za kufunga umeme, kwa sababu miundombinu ilikuwa haipo, hata TANESCO walikuwa wamekwama. Sasa hivi huduma zinaweza zikaendelea kama kawaida. Vyakula vilikuwa vimeanza kupanda bei kwa sababu bidhaa zilikuwa haziingii. Kwa sababu barabara imerudi, vyakula vitashuka bei kurudi kwenye ile hali kabla barabara haijajifunga. Mafuta yalikuwa yameanza kukosekana na kuuzwa kwa gharama kubwa, kwa sababu barabara imefunguliwa, mafuta yatarudi kwenye bei yake. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nikuombe pamoja na kamati yako ya usalama, watu sasa wasitake advantage. Sasa hivi barabara imefunguliwa, watu wasiendelee kuchaji bei za juu kwa kisingizio kwamba barabara imekwama. Tumeelewana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kulisimamia hilo, na kama kutahitajika sapoti yoyote, sisi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tuko tayari kupa ushirikiano. Wachache wasijitokeze na kuwakandamiza wananchi hawa.